Mtazamaji, mambo yanazidi kushika moto katika ulingo wa kisiasa, huku aliyekuwa gavana wa ODM ambaye aliweza kumsaliti Raila Odinga na kuweza kuungana mikono na Ruto, hatimaye siku ya leo ameweza kuzawadiwa pakubwa na kupewa mamlaka haya makubwa katika serikali ya Kenya Kwanza. Hatimaye Jack Ranguma ametuzwa baada ya kutoa katika wadhifa wa ugavana wa ODM. Uteuzi wake sasa unatoa matumaini kwa waasi wengine kutoka kambi ya Raila wanaohitaji subira na kwamba kila kitu kilikuwa kinapangwa. Ranguma ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya udhibiti wa vyama vya Sacco. Anatazamiwa kuhudumu kwa kipindi cha miaka 3. Waziri Chelugui pia amebatilisha uteuzi wa George Murathe kuunda nafasi hii. Ranguma alihudumu kama gavana wa kwanza wa kaunti ya Kisumu, lakini alishindwa katika azma yake ya kunyakua kiti hicho baada ya kung'olewa na Anyang' Nyong'o ambaye alikuwa seneta wakati huo. Katika uchaguzi wa mwaka jana, Ranguma alijaribu kuwania kiti hicho kwa tikiti ya ODM kabla ya kuhamia MDG ya mbunge David Ochieng. Hata hivyo alipoteza na William Ruto samahani, alipochukua mikoba alikuwa miongoni mwa washirika wa kwanza wa zamani wa Raila kuhama na kumuunga William Ruto. Wengine waliokuwa magavana wa ODM ni Okoth Obado Ongwae aliyekuwa wa Kisii na Evans Kidero aliyehudumu Nairobi. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na uamuzi wake gavana huyu wa ODM wa zamani kuweza kupatiwa nafasi kubwa katika serikali ya William Ruto baada ya kuweza kumsaliti Raila? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.